E bwana, sio kinyonge. Mara baada ya mzee kuona sasa zile picha, akamfuata Shirin moja kwa moja na kumuuliza kwamba hii picha ni ya nani? Akamkumbuka kwamba huyu ni DJ na wale vijana wa garage. Sasa mzee akakumbuka kipindi hicho cha nyuma aliwahi kuwaona, akasema okay sawa. Sema sawa, haina shida. Lakini vipi kuhusu graduation imeendaje? Akamwambia graduation imeenda poa baba. Fresh, haina shida. Oh, nimeenjoy sana. Akawa anafurahi pale, lakini akamwangalia akamwambia basi poa, fresh. Mzee huyo akawa anatoka zake sasa nje. Kutoka nje akakutana na mlinzi wake akampatia simu yake, hebu shika simu yako hapo. Mshikaji akapokea simu yake, lakini alipoangalia kwenye simu akashtuka na kumwangalia Shirin. Shirin akiwa amenuna tu, hana cha kusema, akawa anamwambia sio mimi, sijafanya hivi. Kwa upande wa pili nakutana na huyu mwamba ambaye aitwaye Slider. Huyu mwamba bwana ni rafiki yake na Edo Boy, ndio mtu wake wa madili. Kama alivyokuambia Edo Boy ni mtu mmoja wa madili sana ya fedha muda wote. Sasa leo hii Edo Boy akafika kwa mwanaye huyu hapa ambaye aitwa Slider. So inakuwaje mzee, kama kawaida, vipi sasa kuhusu dili ambao kuna dili hapa la kama hela ndefu kinyama hivi wanalifuatilia kati ya Edo Boy na mshikaji wake. Sasa kanyinga kuna makubaliano yanazidi yaendelee pale kwamba wanagawana sawa kwa sawa, fresh 50-50 fresh. Edo Boy huyo akaanza safari zake na kutoka zake nje kurudi zake mtaani sasa, fungua zake mlango huyo na kutoka, vipi fresh 50-50 nagawana. Edo Boy nini fresh 50-50 nagawana. Mwamba akawa anamwangalia tu fresh. Kwa upande wa pili nakutana na Shirin sasa akiwa na rafiki yake leo hii akiwa anamsimulia story. Jana bwana baba aliona picha ya yule mshikaji wa garage. Ambia wewe yule mshikaji wa garage itakuwa unampenda nini? Amna, simpendi, kama rafiki yangu tu, nimetokea kumzoea na mambo mengi alikuwa hapa. Najua tena ile. Kaambia wewe hakuna bwana, akazidi kufanya fanya utani pale. Fulu yani rafiki yake mmoja ambaye anaipenda kila muda ile, akiwa na huzuni, akiwa na furaha, anapenda kwa wote kwa pamoja. Huyo ndo rafiki yake anaitwa Tracy. Muda huu ashamaliza shule, si unajua partying za kutosha nini, kutoka out nini, kupiga mastori hapa. Kwa upande wa pili bwana, narudi upande wa garage, nakutana sasa engineer huyo hapa akiwa anamuuliza D General, Edo Boy yuko wapi? Akamwambia Edo Boy yuko mitaa pale garage, ngoja nikakuitie. Sasa dakika mbili akamfuata kumfuata huyu engineer anakuulizia muda wote ulikuwa wapi bwana? Nilitoka ila ni force mwambie nilikuwa mitaa huku, nilikuwa nafanya kazi. Basi fresh fresh, mimi nitakutetea. Poa poa. Huyo akamwambia fresh, mimi napitia kwa huku tangulia pale mwambie nakuja hapo. Wewe bwana unazingua kila siku wewe tu. Edo Boy, Edo fresh. Huyo hapa karudi sasa pale. Akamwambia yupo hapo, kuna kazi kidogo alikuwa anaifanya hapo. Ngoja yuko around hapa hapa, yuko hapa hapa, ngoja ngoja. Huyo hapa huyo, huyo. Edo Boy huyo muda huo akafika pale. Ulikuwa wapi wewe? Nilikuwa hapo na kazi kidogo, na gari nilikuwa naiangalia hivi kidogo. Mbona huonekani onekani, wenzako wanafanya kazi kipekee peke yako? Haina shida bana engineer, tupo tu hapa hapa, zunguka. Kwa engineer dakika mbili akapokea simu sasa. Akiwa anaongea na simu sasa, muda huo huo D General sasa akaona, aambia chukua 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 kitu hapo onekane kweli naendelea na kazi. Akachukua cover steering. Akawa anaendelea pale kupokezana, shika wewe, shika wewe, mimi ndio tayari naonekana na kazi, wewe shika wewe, uonekane unayo na kazi. Akamaliza kupokea simu, vipi mbona mmekaa kaa kizembe? Nilikuwa naisafisha safisha hapa hii steering guard. Fresh, haina noma. Sawa bana engineer, tupo hapa vijana wako, si ndo muda. Kwa upande wa mbali anaonekana bwana Shirin amekuja pale mitaa ya garage sasa kuja kumtembelea mshikaji wetu huyo hapa D General. Akamwambia oya, kaja huyo. Kageuka hivi akutana na mchumba huyo hapa. Mchumba anafurahi tu na kuwasalimia. Mshikaji akiwa na bashasha huku furaha sio tosha. Dakika mbili nyingi akatoka pembeni sasa akawa anapiga story. Akamwambia bwana, mimi Shirin kusema kweli mimi nakupenda vibaya mno. Na lakini kwamba hapa akawa anamsimulia sasa story ya maisha yao kwamba sisi ni yatima na tulichukuliwa na huyu hapa engineer toka tuko wadogo na tumelelewa hapa hapa tukiwa hivi hivi watatu toka udogoni kwetu. Mimi simjui baba, simjui mama. Yani ndo maisha yangu kwamba hao unavyowaona Edo Boy na AGK ndo ndugu zangu wa pekee pamoja na engineer yule ndo kama baba yetu ambaye ametulea toka udogoni mpaka leo hii hapa tuko hapa unavyotuona. Kwa hiyo mimi ndo maisha yangu hayo hapo. Akiwa anajielezea tu kwa bibi huyo hapa, bibi akiwa anamwangalia huko akiwa na huzuni, yani huruma vibaya mno, akimwangalia mwamba huyo hapa General akiwa anaongea Akiwa anamsimulia story ya zamani kwamba akimwambia kwamba yule IGK usimuone vile, alikuwa anapenda kula toka udogoni. Kwa hiyo unavyomuona hivi anavyopenda kula kwake kawaida, na sisi tushamzoea pia. Akiwa anaendelea tu kula story kumfundisha, sisi tumeanza kufundishwa ikiwa wadogo, kazi zinafanya. Basi ndo hivyo, lakini mimi kusema ukweli, yani nimetokea sana kuvutiwa na wewe, yani nimekupenda kiufupi, yani nahitaji uwe na mimi, japokuwa ndo hivyo nishakusimulia story ya maisha yangu. Kwa taratibu bibi akaanza kutoa sasa mkono ule pembeni, akiwa anamshika sasa mkono kwa mkono pale, unaona kabisa rangi mtoto mashallah anaonekana kabisa anavutia. Yani ukiona mshikaji anataka abadilishe rangi, kuna rangi nyeusi na mtoto hapa mzuri, akiwa anampa tu, haina shida kupoteza baba na mama kawaida. Mbona mimi nimepoteza mama yangu na nipo na baba yangu, tunaishi vizuri tu kama familia. Lakini hata wewe pia hapa na ndugu zako, mbona mnaishi maisha mazuri kweli? Lakini kwa kweli ndio huo hapa, mimi nimetokea kukuvutiwa sana na wewe, yani kweli nakupenda. Upande wa pili sasa Edo Boy akiwa anapokea simu, lakini alivyoangalia ile situation ambao washikaji walivyokutana wanavyoongea sasa, ukimwangalia sura ya Shirin imebadilika kabisa baada ya kumwambia nakupenda. So.